Shukuru Mungu kwa jambo ambalo amelitenda katika maisha yangu.
Ndio, ndio,
Ni muda mrefu nimekuwa nikihangaika kwa ajili ya kupata mtoto, lakini pia ilikuwa ni vita kubwa sana katika maisha yangu. Nilishapoteza mtoto, kwa hiyo ndani ya miaka 5 nimekaa bila kupata mtoto, na Mungu amekuja kunipa zawadi hii kwa ajili ya utukufu wake. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nimepangiwa kufanyiwa operation baada ya kwenda hospitali na kuambiwa mtoto amekaa vibaya. Nikarudi kwa mtumishi akatuombea mimi pamoja na kiumbe kilichopo tumboni kwa mtoto huyo aweze kugeuka akae vizuri. Na kweli baada ya kurudi hospitali nikaambiwa mtoto amekaa vizuri.
ndio.
Baada ya hapo nikawa nimerudi hospitali tena kwa ajili ya kuangalia. Dokta akaniambia utajifungua salama, mtoto yuko vizuri, hana shida yoyote. Na niliporudi siku ya kwenda kujifungua ilikuwa nimekaa na uchungu pia, yani bila kupata uchungu. Kwa hiyo nikawa nimekaa muda mrefu bila kupata uchungu. Nikarudi tena kumuomba mtumishi wa Mungu, akafanya tena maombi na kuniambia nirudi hospitali nikakae nisubiri kwa ajili ya kujifungua. Nikarudi hospitali, lakini wakati nipo hospitali Mungu akamuonyesha mtumishi kuwa anaitwa na mama yangu kuwa bado nipo hospitali na sijajifungua. Akampigia simu mama na kumwambia nimesikia sauti yako ukiniita, unaona kuna tatizo mama. Akamwambia mtoto yuko hospitali bado hajajifungua. Akasema atajifungua tu. Na kweli kufika kesho yake Mungu akajalia nikajifungua salama, mtoto wa kiume kama alivyotabiri mtumishi wa Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli, sina cha kumrudishia Mungu zaidi ya shukrani kwa hiki ambacho amenipa. Namtukuza na nitaendelea kumtukuza katika maisha yangu.
Amen.
Na naomba mwanangu akue katika mapenzi yake, ampe hekima ya tofauti ya kimungu, aweze kumkumbuka Mungu kwa hichi ambacho kimefanyiwa.
Amen.
Pamoja na mtumishi wa Mungu, naamini Mungu ambariki na amzidishie maisha marefu na azidi kuwakomboa watu ambao wanahangaika duniani. Ni wengi tupo ambao tuna shida, magonjwa, wapo wengi. Azidi kumpigania na kumpa afya njema aweze kukomboa na wengine.
Vita kali sana.
Asanteni.
Usilie, ni jambo la kumsifu Mungu. Usiruhusu machozi, labda machozi ya furaha, si ya uchungu.
Machozi ya furaha kwa hiki Mungu amenipa.
Mungu akubariki. Karibu mama, pia utupe ushuhuda wako sasa, ilikuwaje sasa ulipokuja mara ya kwanza?
Ukweli leo ni siku ambayo ni siku ambayo tuliweza kuiona kuwa tuje tutoe shukrani kwa mtumishi wa Mungu.
Sauti kidogo.
Mimi ni huyu ni mwanangu, lakini alikuwa na vita kubwa sana katika maisha yake. Ni history ndefu katika maisha yake, ameteseka sana, na mtoto wa kwanza alipata matatizo makubwa sana ambayo yeye alikuwa chuo, kwa hiyo ilikuwa ngumu kuwashirikisha watumishi. Alikuwa chuo mpaka karibu anajifungua, na mimi nilikuwa safari. Kwa hiyo yule mtoto tulimpoteza katika mazingira ambayo ya kusikitisha sana. Lakini safari hii nilikuwa nahangaika, kuna binti moja anaitwa Juli Mziku.
Ndio.
Akaniambia kuwa kama ni hivyo, nikasema binti yangu mtoto wake nani ni mjamzito, lakini ana vita sana, sijui sasa kama atajifungua salama tena. Akasema basi kama ni hivi, nitakupa namba hizi za mchungaji nani, mchungaji Mashimo ambaye anaitwa Komando. Nikamwambia mbona kama ninamfahamu, anahubiri sana pale nani stendi. Akasema ndiye amehubiri sana, lakini saa hizi ana eneo lake anasalisha pale nani, anaendesha ibada yake Mbezi karibu na TANESCO. Akanipa namba nikampigia, kweli akasema njoni hapa, sawa. Kweli tulipofika pale na mwanangu nikamwambia nimempata mtumishi wa Mungu, twende, kwa sababu tusije kufanya tena matatizo kama ya kwanza ulipoteza mtoto. Safari hii tena tuje tupoteze, kwa sababu hatujui hali Mtoto amekaa vibaya, twende basi. Kweli tuliinuka tukaenda, lakini vita ilikuwa ni kubwa mno, kwa sababu siku ya kwanza tu kabla ya hayo alianguka huyu. Mimi nimetoka safari, anakuja kuniona, kaanguka mlangoni, ndio ilikuwa ndio iwe bye bye.
Ikiwa na ujauzito
Ana ujauzito miezi 7, akaanguka mlangoni hapo, anakuja kuniona kwangu hapo hapo.
miezi 7 akaanguka.
Jamani, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Kwa sababu basi tupeleke hospitalini. Ngoja, hali ikawa mbaya, sasa jamani, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Kwa hiyo hali ikawa sio nzuri. Kwa hiyo kufika hospitalini, na sisi wanasema tunashukuru mlipo nani hospitali ya Luguruni, tunashukuru mlivyomleta, mngeshtukia tu maisha yake yameishia, kwa sababu nani vita ilikuwa ni kubwa sana. Unaona, mtoto akaja akajificha chini kabisa kabisa, huko anamtafuta kwenye YouTube sound haonekani, miezi 7 mtoto akaenda
Kwa hiyo baada ya kuanguka mtoto akapotea tumboni, haonekani.
akajificha,
Ultrasound haionyeshi mtoto.
haionyeshi mtoto, lakini baadaye wakaja kumgundua yuko chini sana, amekunja ngumi hivi huyu mtoto. Yaani baada ya kutafuta wanamuona yuko chini. Kwa hiyo maana ndio tunakuja hivi kuona kwa kweli kuna utukufu wa Mungu, na kweli Mungu ametu sijui niongee nini.
Lakini Mungu akuja kanisani, muujiza wa kwanza Mungu alikutendea kwa ni muujiza gani?
Sasa ndio mtoto huyu akawa anaonekana tena amekaa vibaya. Kwa hiyo ikabidi tuje pale tulipokuona, tukasema njoni hapa baada ya ibada, tukaombewa, akaombewa huyu, akasema sawa, uje uende hospitalini. Kwenda kumpima mtoto akawa amegeuka, amekaa vizuri, tofauti alivyokaa vibaya, kwa sababu alikwishaambiwa kwa mtoto amekaa vibaya. Mtoto akawa amekaa vizuri.
Lakini na kwa upande wako pia muujiza ulioupata kwa ni muujiza gani sasa? Wa kwako sasa ule wa kwanza ulipofika.
Siku ya kwanza aliombewa huyu, mara ya pili nikaja kuombewa mimi kuhusu macho. Kwa hiyo nikawa mimi nikaona na nikasoma vizuri tu, unaona, nikaona Mungu amenitendea muujiza wa kwangu, nimetendewa na muujiza wa kupata huyu mtoto anayeonekana hapa.
Sawa kabisa. Mjukuu,
Mungu ametutendea,
Mungu wa mbingu awabariki.
Mungu ametutendea, lakini akikutumia wewe mtumishi wa Mungu kumuujiza mkubwa sana. Sauti yangu uliisikia na ukanipigia simu.
Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo tunakuja kushukuru hapa kwa tumetendewa.
Ni kwamba ndugu zangu watazamaji wa kipindi changu, Mungu yupo na Yesu anatenda. Ninaposema kwamba Mungu ameniita, ameniita kwa matendo, sio kwa maneno. Kuna maneno na kuna matendo. Kwa ninamhubiri Kristo katika matendo, katika imani yenye matendo, katika matendo yenye imani. Ukimwita Mungu anaitika. Wewe unateseka na shida mbalimbali, una matatizo, mapito, Yesu yupo kwa ajili yako. Mama huyu alikuwa na ujauzito wa miezi 11, uchungu wa kuonekana, lakini Bwana akamkumbuka, Bwana akamrehemu, Bwana akamfungua, akajifungua mtoto mwanaume ambaye nilimwambia wazi kwamba kutokana na mambo haya Mungu atakupa zawadi ya mtoto wa kiume, na tayari amepata mtoto wa kiume. Sawa sawa na neno la Mungu ambalo nilinena kupitia kinywa changu. Jambo la msingi niwakaribisha sana, unahitaji msaada wa kiroho, karibu. Na vile vile familia hii imekuwa ni familia yenye shukrani, moyo wa shukrani ndiyo siri ya msingi ambayo mliigundua, kwa sababu hamkuangalia pesa mlionayo, mliangalia kwamba mnafanya kwa ajili ya Mungu. Hilo ndio jambo la msingi. Mungu anapenda shukrani. Zaburi ya 50:18 inasema kwamba atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitumikia, naye ataniita wakati wa mateso, nitamuokoa na atafanyaje? Naye atanitukuza. Kwa hiyo Bwana amesikia kilio chenu, akatazama mna mioyo yenu na uhitaji wa moyo, na Bwana amewainua. Na sasa Bwana majeshi akasimame kwa ajili yenu.
Amina.
Baba, kwa jina la Yesu, na wakabidhi kwako sasa, ukapate kuwalinda, Wapate kuwatetea na waweka wakfu kuanzia leo, ukalinde njia zao, ukalinde biashara zao, ukalinde familia zao, ukawatetee, wakawe ushuhuda kwa maisha mengineyo. Jina lako likatukuzwe, likamweka Jehova, mapenzi yako yakatimie kwao, kwa maana Bwana wameona wema wako, umewasaidia, umewakomboa, umewapigania. Uwalinde sasa, wasiishiwe chakula wala maji wala mavazi wala mafuta ya kujipaka, bali Mtakatifu ukatembea ndani yao, ukifungua baraka za rohoni na za mwilini. Jehova, pesa zao za kazi zao, biashara zao zinapopatikana zikakae na kutulia, ili Bwana zikalete matunda ndani ya nyumba zao, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Mungu wa mbingu awabariki. Tumshangilie Mungu kwa makofi.